Hivi bwana Galasa, wewe kweli umemuelewa daktari alichokuwa anakizungumza pale?
Kiukweli mimi sijamuelewa kabisa.
Kwa sababu eti anatuambia oh, nyinyi bwana hamna uwezo wa kuzalisha wanawake, yani kuwarutubisha sisi kuwapa ujauzito. Nikamwambia kwa sababu gani? Ananiambia eti oh, kwa sababu ya wewe hapo unavyoonekana ni mfupi, mtu mfupi hana uwezo wa kuzalisha kwa haraka. Akapima pima vipimo vyake pale, lakini nikashindwa kumuelewa. Je, vipimo gani vile jamani?
Alafu nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati nimesogea pale karibu na yule dokta, kuna kiharufu kilitoka pale, kama ulikuwa unakisikia na wewe.
Yule sasa alikunywa kinibu.
Itakuwa ndio hicho hicho kinini.
Yaani yule kanywa kinibu, mimi nilivyokuwa naye pale karibu nasikia harufu ya pombe. Nikasema huyu dokta kalewa. Na kama kalewa anaweza saa nyingine labda akatupima vibaya, afa akatoa majibu mabaya, sisi tukaamini kumbe uongo. Wakati atoka zangu nakaa nafikiria mimi katika brain yangu nikajua huyu mnafiki.
Ndio maana nakwambiaje, yule hata majibu alotugea sisi inaonekana kuna watu walienda akajichanganya majibu ya wale, akatugea sisi majibu yetu sisi ndo kawagea wale. Hii bwana itakuwa matatizo ni wanawake, tubadilishe wanawake. Wewe ukiniangalia kwa utaalamu wako, wewe niangalie tu vizuri yani kwa ufanisi wanasema yenyewe. Mimi nikawa sina mayai ya kuzalisha.
Wewe unaweza ukakosa kwa sababu sura yako imekuwa nyeusi sana.
Mimi
Kwa kukosa unaweza ukakosa. Ila kwa upande wangu mimi ndo inaniuma. Kwa nini mimi ananiambia mimi sina uwezo wa kumzalisha mwanamke, kumpa ujauzito mwanamke?
sasa unajua nikwambie kitu. Hata wewe kuzalisha uwezi. Na hata ukizaa watoto hapo itakuwa ni kituko, kinyago cha mpapule.
Sasa wewe nikuulize swali dogo. Unamwamini dokta au tatizo lipo kwa wanawake zetu?
Mimi siwezi kuyaamini. Wenye matatizo ni wanawake, tubadilishe.
Hivi wewe unavyotuangalia sisi kwa undani kabisa, tushinde kurutubisha sisi mayai ya wanawake kweli?
Tutafute leo madem sasa.
Kwa hiyo nataka kuniambia tuwapige chini wanawake tuliokuwa nao.
Tupige chini.
Basi sawa, mimi ndo nakukubali mwanangu. Basi poa. Mwangalie dada. Mama, wewe tumbake tuwezi kumwacha nyama kama hii, tuwezi kumwacha. Dada, shos. Oi. Samani dada. Njoo hapa tunataka tuzungumze naye kidogo samani. Sogea hapa dada. Tusikilize. Kumbe kuna njia inatoka huko. Sisi bana tunaelekea sehemu ambayo bado hatujapafahamu vizuri, ila tulikuwa tuna shida kuzungumza na wewe kidogo, kama utojali tuelekeze vizuri.
Jamani, kwani mna shida gani? Mimi na stress zangu mnanichelewesha.
Unaonekana una mawazo sana dadangu, lakini nataka tuitoe stress yako, mawazo yako hayo. No.
Tupe dakika moja tu tuzungumze na wewe.
Hapa si unajua kuna jua, tusogee kwa pale kidogo tuzungumze, nina shida na wewe kimaongezi.
Yaani kidogo tu, kidogo tu, sio sana.
Jambo la kawaida, sisi ni wastaarabu tu dadangu. Sisi ni watu wenye hekima zetu.
Ndugu yangu. Mbona umejinunisha?
Sio najinunisha. Yaani mimi nataka nikuchane leo.
Tumeshakuwa kwenye dakika 10 za maangamizi, si ndio eh?
Sizungumzii Bongo Flava hapa. Nazungumzia nataka nikupe makavu live. Hivi we mwanangu unakaa nyumbani kama zindiko, uhangaiki kutafuta riski, kutafuta pesa. Mimi ndo nahangaika huko kutafuta pesa ili niweze kukulisha wewe. Kwa kuna wakati mwingine najaribu kujiuliza, wewe ni mwanamume kweli au kama mke wangu tu unakulishalisha mimi?
Hey, chumvi.
Umeshaanza kunitamani ndugu yangu?
Sijaanza kukutamani na kutamani sura hiyo, sura kama sura ya punda milia hiyo, sura weka.
Ndo nashangaa sasa.
Hebu nisikize nikwambie. Nakwambia jambo hili moja tu. Leo siwezi kutoa hela peke yangu. Tunakwenda mwendo wa donation. Toa buku na mimi nitoe buku. Buku hilo utakapolitoa wewe, buku moja tunanunua samaki kukaanga, buku moja tunanunua unga, tunatoa dongo au chanecha.
Usiwe hivyo. Usiwe hivyo ndugu yangu. Mimi sasa hivi riziki yangu imekuwa ngumu. Kumbe ndugu yangu, riziki yako sasa hivi ishakuwa mwanzo wa chuki, si ndio? Kama nyimbo zinavyoimba. Wewe kupata riziki imeshakuwa mwanzo wa chuki, unanifanya mbazazi, eh? Kwa hiyo umeanza ubazazi, si ndio? Mimi cha kufanya bwana, si ndio bwana? Weka ndio vikorokoro, mimi hapa nitawasha moto, nitakoleza, nitaweka kichungu pale, nitakisokota kidogo, nitalisokota mimi. Na vyombo nitaosha.
Kwa hiyo ndo unaona kazi ya maana hiyo. Yaani mwenyewe unaona kupika ndo unaona kazi ngumu eh.
Wewe yaani kutoa hela wewe tena mimi mpaka unisemeseme.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Mimi leo siwezi kukununulia wewe chakula ili ule tu kama mtoto wa kike. Basi bwana ningekuoa tu.
Unaenda kwenye matusi.
Matusi kivipi sasa?
Unaanza kunitukana.
Yaani kivipi yani?
Yaani unanioa unanioaje?
Matusi unapenda kueleweka?
Kwa sababu ya sababu ya kula.
Msinikimbie kaka zangu.
Amepajuaje hapa?
Ni yeye.
Alafu huyu ndio tuliombaka huyu.
Ni yeye.
Ala DJ. Wote.
Naombeni mrudi hapa mnisikilize. Nimekuja kwa amani tu.
Akaja kwa amani kumbe.
Turudi tu.
Sura mbona haya?
Najua mnajiuliza hapa nimepajuaje. Lakini kweli nawajua nyinyi mpaka hapa mnapoishi. Ila hicho sio kilichonileta. Kilichonileta ni hiki. Mnakumbuka mlivyonifanyia kile kitendo chenu?
Wewe unakumbuka?
Yote ni wewe yale. Kwa sababu mimi nilikwambia mwanangu tumwache dada watu.
Mimi ni wewe.
Wewe usimkamate tu kwa sababu amejaa na minyama yote, si minyama mafuta. Nikakwambia achana nayo mambo mwanangu. Angalia sasa leo sio pale kwa wangu.
Lakini kaka yangu mimi sikuja kwa ugomvi. Mgenisikiliza kwanza. Sasa toka ile siku mlivyonifanyia kile kitendo chenu, zimepita siku kadhaa, sioni siku zangu. Kifupi nina ujauzito.
Yaani samahani. Wewe siku ile ambayo tulifanya tukio la kipumbavu lile, wewe ndo mpumbavu uliofanya, si ndio? Tukafanya wote wanishawishi. Ndio utakwambia umeanza kuona dalili siku hiyo au baada ya siku gani, baada ya kutoka sisi, yani sijakuelewa hapo.
Aswa nilipata mabadiliko ya mwili mpaka leo nikaenda nikapima, nikajikuta ni mjamzito.
We chachu tiru tiru kilikitikitikiti mbwa.
Sala midelio, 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 midelio. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Bila ya shaka huo ujauzito wa huyu dada utakuwa ni wa kwangu, gentleman.
Kwa kweli?
Ni wa kwangu.
Ah, wapi? Yaani unipeleke disco uondoke na hicho kiujauzito? Wapi?
Wapi na wapi mwanangu?
Huu ujauzito ni wangu.
Acha uongo wako, ujauzito wako wapi huo? Wewe unaweza kumtia mtu ujauzito? Daktari hajamsikia anakuambia kwamba wewe una uwezo wote kumtia mtu ujauzito. Lazima aje kwangu mimi kwa sababu mimi nilipomwona siku ya kwanza tu nikaanza kumtamani mtoto wa kike. Nikasema mtoto jamani, kaja ana nyama jamani kama nundu la ng'ombe. Nikasema tumbake. Yanaanzaje kwa mtoto wako?
Aya, na tulivyoingia mjumbani, nani alianza kushegua?
Wewe ndio ulikuwa kwanza lakini huna nguvu yoyote.
Hii, ah we.
Wewe subiri, kashegua huyu. Mimi naona nikashegua vizuri.
Sasa kaka zangu msigombane kwa sababu mimi na nyinyi wote hatujui hii mimba ni ya nani. Ni vyema tusubiri mpaka mtoto atakapozaliwa. Mtoto mwenyewe ataonyesha mwelekeo kama baba ni nani.
Huyo mimi na damu kali kweli, akitoka mtoto kama mimi kopi.
Yaani nikwambie ni kitu kimoja tu dadangu, usiende mbali wala usiende wapi. Mimi nitafanana naye tu.
Wapi?
Mimi damu yangu kali.
Ah, wapi? Kupeleke disco, urudi na mtoto. Ah, wapi?
Huyo wangu.
Wewe sura yako ishakataa, mtoto ataharibika huko.
Msizozane ndugu zangu. Pointi ya msingi ilionileta hapa ni kuhusu huduma ya ujauzito.
Basi sasa dada, sisi tumekuelewa. Na mimi naongea kutoka moyoni mwangu. Nitahudumia ujauzito wangu kwa gharama zozote zile. Ukiwa na shida basi utanipigia simu yangu. Umeelewa? Namba yangu 0712313247 77.
Sasa kaka zangu, mimi nakaa hapo mtaa wa pili kwa Mama Roda. Mkinitaka kwa ajili ya matumizi nione pale mtaani.
Mama unasikia? Kesho naanza zile huduma zangu sasa, kesho namtafuta Mau anakupiga zile photoshoot za kitumbo tunapost mama eh. Mimi baba ke.
Umtafute Mau una hela? Hapo ulipo hata unakula kitu gani? Unatafuta Mau, unatafuta something, na nini? Acha kujishobokesha kwa mashemeji zako.
Basi sawa kaka zangu, mimi niwaache.
Aya, sawa, karibu sana.
Msiniangushe.
Hamna kuangushana hapo.
Aya.
Wewe mwenyewe tu ushikiaji wako unategemea.
Umeona kipinto?
Kiboribo.
Bwana, kwa nini asibaki kwa shemeji yako tu ukatumia ungwana huo tu alafu kwenye harusi uende kuweka kama mshenga na kuvalisha nusu kanzu kama nini wanaitwa sijui nini wale na vikofia vyao vya baba sheva kawaida kawaida vile.
Sasa kumalizia tu wapi?
Haiwezekani.
Yaani hii haiwezi.
Wewe kwa unakuwa mbishi mbwa wewe.
Wewe unaweza?
Wewe mimi naweza, mimi siwezi kwa yule pale siwezi, yaani natakiwa yule demu wangu, wewe ubaki shemeji.
Yule?
Hapo umeona mzigo ulivyokuwa? Yaani kama maputo amekaa puto puto, katikati kuna kipanda panda. Sasa utamhudumiaje? Nitakuzidiketa utakoma wewe.
Tutaangalia hapo pesa yaani wewe usiweke hela mchagoni.
Tupinge.
Shoga yangu, kinachoniuma zaidi, Garasa hataki kabisa kuamini kama mimi na uwezo wa kushika ujauzito. Yaani kabadilika kabisa, sielewi ana nini.
Sio Garasa tu, hata wewe bwana mkubwa chumvi nyingi, yaani haelewi kabisa na asikii.
Sasa wale watakuwa na nini jamani?
Yaani mimi mwenyewe hata sijui. Alafu isitoshe mimi nimeenda kupima eti nimeonekana sina matatizo yoyote, njia zangu zote zipo sawa,
Hata mimi pia nimepima, nimeambiwa kwamba sina tatizo lolote na na uwezo wa kushika ujauzito. Nashangaa yule bwana hataki kuelewa.
ila mimi ninawaza
Tunafanyaje?
kwa nini tusikae kila mtu akatenga muda wake akamfuata mwenzake akamwambia kwamba ujauzito kushika ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Hapo umenena. Mimi nitamtafuta Darasa ili niongee naye, na wewe mtafute wa kwako ili uongee naye, tujue tunafanyaje.
Sawa, na mimi nitamfuata.
Okay, hamna shida.
Unajua Garasa, mimi mwenzako nimekaa nimefikiria baada ya kuja yule mwanamke ule muda pale. Nikasema kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sana.
Pengine inawezekana dokta kweli alitudanganya.
Kweli.
Nimekaa nimefikiria kwa sababu nina elimu yangu mimi ya kutosha tu. Nimekaa na brain yangu nikapata wazo. Unajua hata shughuli kabla haijaanza kuna kitu kinachoitwa kunaitwa kufagia uwanja. Unajua maana kufagia uwanja?
Ana kijua fagia uwanja, yani kama kwenye show ni utangulizi.
Ehe. Basi wazo langu mimi ni kwamba tufanye jambo moja la kufagia uwanja. Kwa sababu ukishafagia uwanja kuna baada ya kumaliza kufagia uwanja usiku utasikia wanafunga mziki, wakishafunga mziki utasikia masela hapo kula wavuta bange, upande wa pili kuna watu wengine wanaingia kwenye machaka huko, sio ndio kufanya kitu gani utajua wenyewe. Kuna wengine wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo basi yule mwanamke kwa sababu ana ujauzito na hata madokta wanatuambia mwanamke wako akiwa na ujauzito unatakiwa kwanza umwandae vizuri, umeona bwana, ili asijifungue kwa shida.
Hiyo ipo.
Uongo kweli?
Kweli ipo.
Kwa hiyo basi mimi nimekaa nimefikiria, nimeona kama yule mwanamke kama ana ujauzito kweli, pengine ni wa kwangu, umeelewa eh? Niwe namuita nyumbani pale, awe anakaa pale nyumbani, wewe tafuta target kwa msela wote kaishi, usielewa? Anapoishi pale nyumbani kwangu mimi niwe namtengeneza katika hali ya kuweza kujifungua kwa urahisi. Yaani niweke vizuri njia yake ya kujifungua vizuri. Wewe unalionaje hilo?
Wakati huo mimi niko wapi?
Yaani mimi kama hilo jambo na wewe umelithibitisha ni zuri, wewe utakuwa mimi nikimchukua yule kimfano nakaa naye pale, kwa sababu sisi ni shemeji yako tu, unatakiwa ukubaliane na hiyo hali kwa vyovyote vile, kwa sababu wewe huna uwezo wa kumpa ujauzito yule dada. Mimi nilivyokuwa nimembaka pale ndo nikamtia ujauzito unaotakiwa. Kwa hiyo basi wewe utakaa nje, utakapokuwa umekaa nje, mimi hapa nitakuwa niko ndani, wewe utasikiza tu misondo. Au cha kukusaidia nitakuwa nakupa shilingi 100 kila baada ya kuwa mimi nataka nifagie uwanja, nakupa shilingi 100 ukaangalie video kwenye banda la video, yani mfano wewe picha la kina Anodi Jenny Jenny Jenny, ehe, au lile komando kipensi lile anamkata mtu mkono live.
Kwa hiyo wakati huo mimi nakuwa niko kwenye banda la video na kana yule bibi eh. Sio mbaya, lakini sasa angalia, nikwambie kitu, tunalipindua sasa. Umeelewa? Tunaangalia upande wa pili. Upande wa pili wewe ndio unakuwa mwangaliaji video, mimi nakaa na mtoto sasa.
Kwa nini unapenda ubishani wewe?
Ah, wewe ndio unataka ubishane sasa.
Wewe unapenda ubishani kwa sababu mimi swala nimekwambia, alafu mimi ndo nimetoa mawazo.
Sasa nikwambie kitu kimoja, maneno ya bwana.
Wazo umelitoa wewe. Lakini angalia hata kuna sehemu nyingine kuna mainjinia wanapima, sisi wafanyaji wa kazi. Umetoa wazo, mimi nalifanyia kazi.
Wewe ni mtu akujibu tu sawa, wazo lako ni zuri na ninakufuata blaza. Mimi ni kaka yako mbwa wewe. Tatizo lako wewe ni mbishi, alafu wewe ni kiburi, alafu unafika kipindi paka unanitia hasira na unakwambia sasa kwani kuna haja gani kuishi mimi na wewe? Kwanza geto lenyewe la kwangu lile.
Hii baba la kwako ile. Aya na ule ulimi.
Godoro. Chukua godoro lako nitaleta kwenye tailizi.
Nichukue. Haya mimi nachukua nenda kule, nenda kutulia kule kwa mpenzi wangu kule.
Wewe uondoke na godoro wapi? Acha ujinga wako bwana. Hebu tujaribu kujadili mambo ya msingi bwana. Hebu nisikilize.
Ndio.
Na kuona wewe bado unatamana shemeji yako. Basi kutokana na yeye mwenyewe kasema ujauzito ule bado hajajua wa nani. Tuende nyumbani kwake tukamwambie, tukamshauri, tuweze kuzungumza naye. Basi ikiwezekana ahamie nyumbani kwetu. Atakapohamia nyumbani kwetu, kile kigodoro chetu kidogodogo, mimi nitakuwa nalala hapa mwanzoni, yeye atakuwa nalala hapa kati, alafu wewe utakuwa unalala mwisho, lakini unatakiwa upinduke upande wa pili, uweke upande wa ule mwingine ambao mimi nilipompindukia kule, uweke upande wa miguu. Yaani wewe uweke miguu yako. Usisikize chochote. Umeelewa?
Sio mbaya, lakini nikwambie kitu kimoja sawa. Unajuaga mimi siwezi kulala nikageukia sehemu moja. Mimi ni mtu wa kuhangaika hangaika na nengeneka nengeneka, yani umeelewa? Umeelewa? Sasa mimi nachokiona hapo, yule analala kati, si ndio? Usiku tunatemingiana. Wewe si mchezo wa kukulala na kukoroma. Ukilala mimi napinduka. Na mimi nikilala naona wai.
Kwa hiyo tule timing hapo.
Yani timing.
Kwa maana kupiga jicho namna hii pa umelala. Ukilala mimi naruka naye. Alafu wewe
Hakikisha nimelala.
nipotelea mbali, utanifanya nini hata kama hujalala? Hivyo.
Tusifanye kwamba yenu, usifanye yani kwamba eti potelea mbali mpaka nikilala.
Haya sawa, mpaka ukilala basi hilo sawa. Sawa wanangu. Hapo nakukubali hapo.
Chumvi mpenzi wangu, lakini mbona leo umebadilika hivyo? Eh? Au kwa hili tatizo ambalo mimi nashindwa kushika ujauzito, si ndio? Yaani mimi naongea mwenzangu umekaa kimya kweli?
Hivi kumbe kitu unakijua. Sasa kwa nini unataka maneno yajirudie? Nisikize nikwambie kitu. Mimi nishajaribu kuongea mara ya kwanza. Siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe haushiki ujauzito kwa haraka.
Lakini kushika ujauzito ni mipango ya Mungu.
Mungu anafuata nini hapa? Wakati mimi na wewe tunapokuwa tuko chumbani tunahangaika, jasho linanitoka mimi, muda mwingine feni hakuna au umeme unakatika, nahangaika, jasho linanitoka mimi mpaka jasho la kwapa, nanuka harufu ya kwapa. Alafu unaniambia swala la Mwenyezi Mungu, wapi na wapi baba?
Lakini Chumvi, mimi mbona nimeenda kupima nimeonekana sina tatizo lolote.
Kwa hiyo mimi nina matatizo. Turudi kwenye pointi. Mimi nina matatizo. Wewe nisikilize nikwambie kitu. Mimi sina matatizo. Mimi sina matatizo, ndio maana nimempa ujauzito mwanamke. Umeelewa? Wewe ndio una matatizo. Wewe inawezekana kwa mgumba, tasa, umeelewa? Au sijui unasema madonga embe. Kipindi hiko wewe unaonekana ulipokuwa kwa shule ulikuwa unatoa sana mimba wewe. Mimba ulikuwa unatoa sana, ndio maana hata kizazi kimekuwa kama kimejitekenya kidogo. Kimejipiga starter, ndio maana wewe leo hii hauna uwezo wa kubeba ujauzito. Na nataka nikwambie kingine ambacho ukijui mama. Mimi nina demu wangu sasa hivi. Tena demu ana kalio la kwa kweli dogo. Wenyewe wanasemaga wo wo. Hiha. Ushaelewa? Tena huyo hatuna muda mrefu sana. Tumetengeneza mahusiano yetu mara na ujauzito. Eti na ujauzito. Yaani ana ujauzito wangu. Kwa hiyo wewe karaga bao, tafuta sehemu ya kwenda. Hauwezi kuwa na mimi tena. Umenielewa nadhani?
Kumbe Chumvi, siku zote mimi nakaa hivi, kumbe una mwanamke mwingine.
Yaani siku zote wapi nimekwambia nimempata juzi tu. Juzi tu, yani kishindo kulala jana, leo tumeamka, yani mimba nayo. Mimi natafuta wanawake ambao wenye mimba ya faster. Mtu abeba mimba faster, beba ujauzito faster. Wewe umekaa kama zindiko huu mwaka unakatika mwaka tena na nusu. Let's go. Nyanyuka uondoke.
Chumvi unanifukuza.
Ya, kwa sababu mwanamke wangu akija anaweza akaja akakuona hapa. Alafu akija kukuona anaweza akapata na hasira. Unajua wanawake wakiwa na ujauzito jamani, wanakuwa na hasira za karibu. Anaweza akasema mimi nakula vidonge, akala vidonge bui, alafu mtoto akafa.
Wakati huo unafahamu mimi napenda mtoto kuliko maisha yangu. Mama, let's go. Toka. Nitakupiga jiwe.
Sawa, mimi naondoka. Ila utanikumbuka Chumi. Utanikumbuka.
Umekuwa baba taifa.
Hata kama sio baba taifa, lakini mimi nasema hivi utanikumbuka.
Nenda bana.
Yaani Chumi.
Yaani naondoka, utanikumbuka. We, mimi narudi nyuma, mimi nikipiga nikikwambia cheza huku na cheza huku. Nikukumbuke we nani? Ng'ombe, mbwa, mbuzi. Hey. Baba Kijacho. Baba Kijacho. Baba Kijacho, baba Kijacho, baba Kijacho. Hapo baba Kijacho. Baba Kijacho. We tembo bonge usiyekuwa na uwezo wa kupata ujauzito. Wendra.
Unajua wakati unazungumza unapokaa muda ule, si ndio bwana? Jana mimi nikasema kwamba ngoja niwe makini. Mimi najua hata shuleni imla niko naiweza imla. Mwalimu akisema tu mimi tayari. Mwalimu akisema tu mimi tayari. Kwa hata jana ukawa unavyozungumza vile nakaa hapo, sio hapo mimi na sense, common sense. Yaani naziweka kichwani nazihifadhi. Ndio maana naona leo nimefika hapa.
Yes, karibu sana.
Asante sana. Alafu kingine sasa kitu kikubwa naona tu bora tupene namba za simu. Au ulikuwa unaonaje?
Afu ni kweli jana nilisahau. Unajua nilikuwa nimejisahau, nipatie namba.
Weke namba ya simu kwanza ili mradi hata unapopata shida muda wote unavuta uzi tu. Ah, jamani. Okay, hapa sasa sawa. Hapa sawa. Save. Sawa. Alafu hivi wakati umekuja pale jana, kama kweli ni mzoefu kidogo, yule mwenzangu ulimuona yuko sawa?
Mimi kwa jinsi nilivyomuona nimeona wote mpo sawa. Sijui labda kwa sababu sijakaa na nyinyi muda mrefu.
Yule kidogo hayuko sawa, lakini mpaka uwe mtaalamu kidogo kwa kumwangalia, tuseme kwa kutumia ile nini, tuseme brain yako, kama unatumia brain yako akili, yule ukimwangalia vizuri hayuko sawa. Yule alikuwa anaugua pale alipo, ana wadudu, umeelewa bwana? Ana wadudu ndio wanaomsumbua kichwani kwake toka yuko shule ya msingi, nasoma naye Yombo kila kala pale darasa hili moja. Yule walikuwa wanachukua kitambaa chekundu wanaweka kwa hapa kwamba hii ni danger. Alikuwa muda wowote anatimua watu ovyo ovyo shuleni, yaani wakishakujaga tu dudu wake wale anamkamata, yaani wote wanakimbia.
Sasa wewe umewezaje kuishi naye wakati umesema ana matatizo makubwa kama hiyo?
Unajua yule, ndio maana nikasema kwamba yule mimi ni kama ndugu yangu, sawa bwana. Kwa hiyo linapotokea tatizo lazima mimi ndo nakuwa nalisolve. Ndio maana mpaka leo niko naye. Kwa hiyo saa yote usishangae kwamba akaja hapo umekaa naye akakubadilikia akakupiga meno hapa. Na kawaida yake akikupiga meno hapa, akitaka yani amekuacha, si ndio? Anahakikisha ametoka na kipande cha nyama kidogo dogo hivi. Au ametoka labda nyama hajapata, hata vidole vyake mgongendo anang'atua.
Sasa nawezaje kukaa naye mbali wakati nataka huduma kwa ajili ya mimba yangu?
Kuhusu huduma wewe usijali, huduma mimi ndo nitatoa huduma. Mimi najiweza hivi. Unajua nifanya kazi gani? Mimi nipo kwenye kiwanda cha nondo, steel nondo. Steel wire tunatengeneza tengeneza hapa. Mimi ndo fomeni. Nachukua ile michuma naitoa kwenye moto pale nairudisha nje. Nawaambia watu pakia kwenye gari, pakia kwenye gari. Watu wanapakia kwenye gari napata mshahara.
Sasa mimi nakupeleka wapi wewe? Yaani nakushika na kutoa chooni mpaka huko nakubali kushikika tu. Kwa nini usingesema bwana mimi kazi yangu kukaa chooni, kuchokonyoa chokonyoa pale kama itakuwa imekaa pembeni? Kwa bwana Garaza kwani uko wapi leo jamani?
Mbona tangu muda mimi nakuwa sikuoni hapa nyumbani, msako yako inaenda kwa juu juu sasa hivi. Oh.
Kama nivyo sawa, kama utaweza kuhudumia, tajitahidi kuwa naye mbali.
Si. Bwana chumvi nyingi. Imeshakuwa tatizo si nyumbani huko tena. Sasa ngata mtu meno. Chumvi.
Oya Garasa.
Unasemaje?
Uko wapi mwanangu? Mbona sikuoni muda? Yaani sasa hivi tena ishafika masaa kama mawili hivi. Hapa nyumbani niko peke yangu. Wewe mwanangu, au sikuoni na sio kawaida yako.
Ah, nipo huku bwana kwa mpenzi wangu na kando maji ya moto.
Eh? Uko wapi?
Sio kila saa tuwe wote bwana.
Wewe, oya mwanangu, oya, oya. Oya, sikia kwambia kitu. Wewe nani kikwambia uende huko? Wewe unakandwa na nani? Oya, oya mwanangu, oya.
Tulia.
Oya Garasa. Hi. Oya, huyu ananizidi kitu. Oya. Kata. Kwa hiyo manake baada ya kukandwa kinachofuata ni sio boya.
Na huko nyumbani simu ameshang'ata watu. Sasa hivi tumejaza na Fatuma. Watu kibao sasa hizi. Sasa hizi ameshatengeneza balaa. Pale tulikuwa na mito sisi inaisha. Sasa naona niwahi kazini bwana.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa taarifa.
Nilikuwa naye makini. Na sio makini tu, mwamba kaskazini.
Sawa, hamna shida. Haya, kazi njema. Karibu sana.
Asante sana.
Injinia.
Yuko wapi Garasa?
We vipi?
Yaani namuulizia Garasa yuko wapi?
Hebu achana wewe Garasa kwanza, hebu kaa tuongee. Vipi, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naendelea vizuri, sijui hapa tu.
Hapa pako salama. Mbona umekuja na paniki paniki hivi? Shida nini?
Kwa sababu gani unajua baada ya kumpigia simu Garasa akanambia yeye yuko huko. Moyo wangu kaenda mbio kwa sababu Garasa namjua matatizo yake. Garasa ana ugonjwa wa kufakatuka. Unanielewa vizuri? Na ndio maana yule unapomwona katika maisha yake hawezi kutembea bila ya mimi, lazima kila sehemu niwe naye. Kwa hiyo ugonjwa wake wa kufakatuka, muda mwingine anaweza akafakatuka akadondoka chini. Basi ule ugonjwa mpaka upotee lazima atoe kidogo kile nini kile kimlio kile kiyusufu kile. Afanye mbwi mbwa, ndio hapo ugonjwa unapokuwa umetoka. Lakini kile kiyusufu kikitoka, basi napokuambia mtaa mzima kama vile labda samaki wabichi wale wamesha china au gari ya taka iko maeneo karibu na hiyo eneo ambayo ninyi mliosikia huo mlio unapotokea. Kwa hiyo nikasema huyu anaweza akafakatukia kwako, alafu akaja huko akatoa haja ndogo huko au akatoa nini kile kipwinto, mpwi, utajisikia kero, alafu wewe ni mama kijacho wangu mimi. Kwa hiyo nikasema ngoja nikimbilie haraka asije akafedheheka kijana mwenzangu.
Sasa mimi nimuelewe nani? Garasa ananiambia wewe una matatizo. Na wewe unaniambia Garasa ana matatizo. Nani mwenye matatizo kati yenu?
Umeona sasa eh? Kwa hiyo kakwambia mimi nina matatizo, si ndio?
Ndio.
Hilo ndo la kwanza tatizo lake. Kwa sababu gani? Hapo ndo anatakiwa wewe kujua kwamba kumbe Garasa yeye ana matatizo. Tatizo lake la kwanza, yeye ni muongo muongo. Yeye ana matatizo lakini anakuja kuongopa mbele yako eti mimi ndo nina matatizo. Na hapo kama ungekuwa umembishia ukasema bwana uongo, mbona yule haumwi, mbona yule handsome boy tu, mbona yuko vizuri, anaonekana na nguvu zake. Angepandisha madude hapo, angefakatuka hapo, angekupiga hata ngumi ya sura, kitu ambacho kingine ukijui labda angeweza kukunja, kukumlinginya mlinginya mpaka wewe leo ungekuwa mtu kama vile labda bulldozer.
Wewe.
Lakini kwa sababu hujamkatalia ndio maana hakuweza kufakatuka. Kwa hiyo basi angalizo, muangalie sana yule, usimweke sana kipaumbele, usikubali akawa anakuja kuja hapa kwako, atakuja kukutia aibu siku moja. Majirani wote waliozunguka hapa watakuona wewe umechagua jitu gani ambalo lije nyumbani kwako.
Basi sawa, tuachane na hizo habari. Na vipi kwanza kuhusu swala la matumizi? Naona umekaa kimya.
Kuhusu matumizi, kwa sababu wewe umekuja jana pale. Matumizi tukasema mimi leo nikienda kazini jioni nitakaporudi nianze kukuletea matumizi. Na yule usimtegemee sana, yule hawezi kuwa na matumizi yoyote kwa sababu yule kula kulala.
Yule yeye anategemea pale pale, mimi kwangu anategemea kula kwa njia yangu. Yaani yeye kazi yake kubwa ni kuosha vyombo, kuosha mwiko au kupika chakula ambacho mimi mwanamume nimeenda kukitafuta kwa jasho langu. Kwa hiyo usimtegemee sana. Cha kukifanya tu nitakugea namba zangu za simu, alafu wewe utakuwa unanipigia simu mimi ukiwa una shida, unaniambia bana mimi nina shida hiki na kile, nakuletea. Sio, umeelewa vizuri? Tena utakula vizuri kupitia mimi. Usimpigie simu yule. Muda mwingine ukampigia simu akakatuka kwenye simu. Ukasema jamani vipi huyu? Lakini nimekuja kukugea tahadhari ya kuwa naye mbali.
Sawa, kwani hivi wewe unafanya kazi gani?
Ah, vizuri sana. Mimi nafanya kazi management hotel engineering.
Engineering.
Yani kazi yangu inahusiana na masuala ya kuwakatisha watu miti. Mfano kama hivi unavyoona huu mjengo wa steam hii ya mitaani kwetu hapa. Na wakatisha huko polini huko Morogoro, Msamvu au Mikumi, maeneo ya kule. Umeelewa? Na wakatisha miti kule. Wakati ninapokatishha miti kule, siuzii Tanzania. Nauzia sana Marekani, Ethiopia, Australia au Uingereza. Lakini nawauzia kwa kutumia tekniki ya kuwatumia kwa WhatsApp ama Instagram. Wao kule wana download. Wanapo download inatokea ile miti maeneo ya kule, alafu mwisho wa siku wanatengeneza kama mijengo ya stimu, alafu mijengo ya stimu yao wanaekaga na taa hivi. Ndio maana unakuta barabara zao kule za lami nyingi sana zinawaka taa usiku. Ile miti yote mimi huwa ndo natengenezea.
Ah. Basi sawa, mimi nimekuelewa, nitajitahidi kukaa naye mbali.
Wakati amekuja hapa yule mgonjwa kufakatuka, haujafanya naye chochote
Hapana, alikuja tu hapa kaongeongea kaondoka.
au kaniongopea? Nisikilize nikwambie kitu. Chonde chonde, naomba nikupe ushauri. Usije ukamfanyia massage yule. Ukimfanyia massage yule mchezo wa kusisimuka mwili kama vibration. Hapa pale ndo anakuja kuanguka na ugonjwa wa kufakatuka, alafu anaanza kupumua. Akishapumua itakuwa shughuli ndefu. Kwa hiyo achana na hivyo vitu, usimfanyie hivyo vitu, sawa? Mimi ninapokuja nikwambia nifanyie massage, nifanyie massage. Nikwambia bana nifanyie hiki, nifanyie hiki, kwa sababu mimi sina ugonjwa huo. Mimi ni mtu ambaye niko gentleman. Wewe unaniona kwanza kama mavazi yangu tofauti na mavazi yake. Yule anavaa kama taila, mimi navaa kama brother man, handsome boy, unaniona mwenyewe. Kasoro matunzo tu, lakini ni mzuri. Umeelewa?
Lakini pia ujitahidi swala la matumizi. Unajua mtoto kuna muda anataka maembe, kuna muda anataka udongo, ndimdimu.
Basi sawa, hilo tena nalo wewe ondoa shaka. Kwa sababu ukiachana hiyo kazi ambayo mimi nimekwambia nafanya huko, na kazi nyingine mbadala pale studio. Mimi ni dalali mkubwa tu wa matunda. Na kuna mtu mmoja tu anaitwa nani? Anaitwa Ramazani Mkumbange, Lama Mkumbange. Huyo Lama Mkumbange yeye ni mtu ambaye mimi nampelekaga kule mzigo labda tenga mbili, tenga tatu au labda kenta nne, yeye anauza reja reja. Kwa hiyo yule nitamwambia bwana Mkumbange, peleka embe mbichi kwa shemeji yako tenga moja. Kwa hiyo wewe utakuwa nayo humu ndani, kazi yako ni kufonza fonza tu, utaleta vichumvi chumvi kidogo vya pilipili pilipili vile, utakuwa unakula embe zako tenga zima.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitakaa naye mbali.
Umeelewa eh? Basi sawa, jambo la kumshukuru Mungu hilo. Kingine ni kwamba mimi hapa nilipo sasa nataka nielekee zangu hivi, alafu nikuombe kitu. Naomba nikuchumu basi.
Ni chumu tena?
Yaani nikuchumu hapo kwenye kishavu hapa. Jamani, nikuchumu, mimi ndo baba kijacho jamani, wewe ndo mama kijacho. Mpenzi wangu, naomba nikuchumu jamani. Jamani, nikuchumu pambe. Hello. Jamani. Jamani shemeji yangu. Yaani imekuwa kama bahati siku ya leo kukuona hapa, lakini kila siku ya Mungu mimi najaribu kujiuliza shemeji yangu yuko wapi? Mbona hata nyumbani kwetu pale hatokei? Umekuwa kimya. Tatizo nini shemeji?
Tatizo nilipo kwa rafiki yako shemeji. Yaani rafiki yako hanitaki kabisa, hata nikimpigia simu yangu hapokei.
Sasa kwa nini, yani kwa nini nataka kukuona wakati wewe ni mpenzi wake na mimi nishakuzoea shemeji? Mwenyewe una kaswa chako kama kimisi hivi, alafu sura yako nyembamba na mwili wako mwembamba mpaka unaita raha kwenye kitanda hata uvunjwa la godoro hilo hata ulifinyifinyi kwa sana mwili wako mdogo.
Tatizo kwa sababu mimi sina uwezo wa kushika ujauzito.
Ha! Yaani haushiki ujauzito, kwa hiyo yeye anaamini wewe ndo una matatizo. Hebu nisikize shemeji yangu nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, juzi mimi na yeye tumetoka tukaenda hospitali. Kuna pale hospitali tukakutana na dokta. Dokta akasema kabisa, wewe bwana mkubwa, na ananionyesha mimi, wewe kizazi unacho, hauna shida yoyote. Lakini huyu mwenzako ana tatizo la kizazi. Nikamwambia tatizo la kizazi limetokana na nini? Eti alikuwa akiumwa UTI miaka mingi sana, UTI imekuwa sugu, imemengenya mengenya mayai yake, sasa hivi hana uwezo wa kushika ujauzito. Eti kushika ujauzito. Hana uwezo wa kumpa mtu ujauzito. Kwa hiyo yule alikuwa akiumwa UTI. Yeye ndo mwenye matatizo kwamba ana kizazi, sio wewe. Umeelewa? Sasa kama anakumind wewe haupati ujauzito bila kujijua kwamba yeye ndo mwenye matatizo, anakosea. Na nikushauri tu basi kitu kimoja. Yule usikubali ukamweka mbali. Si umeelewa? Mweke karibu.
Mimi shoga yako yule simtaki siku hizi kwa sababu ya moja tu. Yeye ndo ana uwezo kwa ujauzito. Mimi nina uwezo kumpa mtu ujauzito. Lakini yule bwana mkubwa swaiba yangu, yeye ndo ana uwezo wa kumweka mtu ujauzito. Umeelewa? Na najua wewe unampenda sana. Na kama unampenda sana, mng'ang'anie kuwa kama ruba, usimuache. Kokote anapokwenda nenda naye. Akikwambia usije nyumbani, njoo, mimi nitakutetea kama shemeji yako. Ukifika pale kabla ya kumuuliza, fua nguo zake, pika chakula, tandika godoro, sijui fanya kitu gani. Akija kidogo mtekenye, mfanye kitu kama hiki. Lazima atalegea. Usikubali penzi lako likatike. Au umpende kwa sababu yeye hana uwezo wa kumzalisha mtu.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Mimi sitomuacha, nitaendelea naye kwa sababu mimi yule nampenda. Tena nampenda kweli kweli kabisa.
Sasa unaelekea wapi?
Mimi naelekea zangu hivi shemeji.
Ah, huko.
Eh.
Basi mimi mwenyewe nilikuwa naelekea zangu hivi maskani. Kwa hiyo basi baadaye.
Shemeji.
Niambie.
Sasa unazidi kugwaduka tu. Bado.
Hamna, kawaida.
Unazidi kushamili.
Ah, mbona umeshaanza kuongea mambo yako?
Hamna, naongea ujue kitu ambacho kilichokuwepo.
Niambie.
Kwani sikwambia ukweli? Beautiful, beautiful. Snapchat.
Bwana umeanza hapo, ukianza kuongea hapa, tutafika hata saa ngapi?
Sasa shemeji, yani kwa uzuri wako wote kweli shemeji unashindwa kujipambania, unamwachia mtu kweli anachukua mali yako shemeji. Yaani mbona unajitenga sana kwa mtu wako?
Lakini shemeji, sababu si unaijua hata wewe.
Tatizo sio tatizo shemeji yangu. Wewe kwanza jiangalie wewe mwenyewe. Na huyo mtu ana hadhi anayemtaka yeye, kwa sababu anamtaka yule yule mwanamke yule hayuko vizuri shemeji. Yaani amezaliwa tofauti kidogo na wewe. Umeona bwana? Yaani hajakaa kwenye level. Huku unakuta kidogo upande mmoja umezidi, yani kalio liko limezidi huku, iliko limezidi huku, macho kidogo yametoka yametokeza kama mgonjwa nani, mgonjwa wa typhoid. Yaani yuko vibaya vibaya. Wewe uko vizuri shemeji yangu. Yaani kwanza kwa uzuri wewe hakufikii.
Kweli?
Mimi nakwambia yule mwanamke nyewe umemuona? Yaani mbele ya chezi, nyuma tikisiki. Unajua we soka mbalimbali mwisho wa siku mpaka uje kupigiwa simu, anayemiliki ex wangu nani? We hutakiwi kufika huko. Kaa karibu na mwenzako. Mimi nitakupambania pambania mambo mengine. Nitakupigia ndogo ndogo zile. Mapenzi yenu ya moto moto, kuwa karibu mliwaziliwazi ni maisha yaende. Usikubali kijinga jinga bwana.
Lakini shemeji, we kabisa unajua tatizo la mimi kuto kukaa na bwana Chumvi. Mimi siwezi kushika ujauzito. Sasa ninawezaje nikarudi tena?
Mimi nikiangalia kiundani zaidi, si ndio? Wewe matatizo huna shemeji, wewe sio mgumba. Inawezekana ndugu yangu ndo kana matatizo, sawa bwana. Mimi sasa ninachokitaka mimi kukifanya, mimi nitakupeleka kwa mtaalamu. Sawa eh? Ukatafute dawa yani za kumhangaikia yeye au wewe. Sawa? So mimi shemeji bwana nikikwambia ukweli. Mimi bwana waganga nawajua bwana kiukweli bwana. Mimi niko nafanya kazi, si ndio bwana? Kiwanda cha kibiliti. Nikipata langu 100,000, 90 yote kwa waganga. Hey, na vijua vilinge kuliko hospitali.
Haya bwana, mimi nimekuelewa. Sasa mimi acha niende kwanza. Afu nitakutafuta mradi ndo unisaidie vizuri.
Aya, usimwache, sawa?
Haya sawa.
Sawa bwana, nyimbo mbona zinaimbwa nyimbo bwana. Kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, mzuie mmeo.
Wewe umeanza vituko vyako.
Mimi kwenda huko.
Ngoja niende basi.
Kipenzi chetu, mama kijacho wetu, tumekaa tumefikiria kwa undani sana na tuliweka vikao zaidi ya viwili. Yani nikizungumzia kuna kikao fulani tulikiweka juzi usiku cha mara ya kwanza jioni jioni hivi tuliweka kikao, na leo asubuhi tena tukakaa tukaliwaza hilo jambo, tukasema hata kwa nini tukae nalo sisi rohoni tutashindwa kumpelekea mlengwa.
Cha mara ya kwanza.
Kikubwa ambacho kimetuleta hapa, ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa, eti ndugu mtazamaji, yani kipenzi au mama kijacho wetu, kikubwa kilichotuleta hapa ni jambo moja tu. Ukweli kabisa, kuanzia juzi tumekaa tumewaza tumefikiria, na leo tena tumekaa tumewaza tumefikiria, tukaona hata lazima tulete mrejesho kwako. Kiufupi ni kwamba wewe una ujauzito wetu, lakini kiprofessional, kiphysical, kibiologic, kitaalamu ni kwamba mtu atakapokuwa na ujauzito lazima njia yake isafishwe, ili aweze kujifungua vizuri bila shida yoyote. Kama vile unavyosikia kwenye shughuli shughuli hivi utasikia oh, kuna kufagia uwanja, alafu ndo anajua kwa matarumbeta sijui anakuja kuweka mziki na sherehe ndo inaendelea, au kupepesa mchele au ile kutoa chuya. Kwa hiyo sisi tukakaa tukawaza tukasema kwamba kumbe hata sisi tunaweza tukaja tukazungumza na wewe, ikiwezekana tuweze kusafisha njia. Au unasemaje Bwana Galasa?
Unajua sisi tunaishi kwa mifumo. Umeelewa eh? Mtoto anapokuwa yai mpaka anapokuja kuwa mtoto, anapokuja kuwa hivi, tunaishi kwa mifumo. Kwa hiyo tukasema sasa hivi mfumo wa sasa hivi sasa ni kusafisha njia.
Ukisikia kusafisha njia, maana yake ni kutoka, mfano kama hapo ukienda zako msalani, kuna kuwa na visiki vya mpingo, umeelewa? Kuna kuwa na mijiwe mijiwe, umeelewa? Kuna kuwa na uzito uzito ambao unaweza ukabana njia. Sasa ukishabana njia, tatizo ni kwamba unaweza usije ukapata kizazi kilichokuwa salama. Kwa hiyo sisi tunataka tufyeke manyasi yote ya njia ya kwenda chooni, lakini ukiachana hivyo tunataka tutoe visiki vyote kwa uangalifu zaidi. Na ndio maana tukasema kwamba tuje kukufata, ikiwezekana uende ukaishi kwetu sasa hivi. Pale pale kwenye godoro letu, wewe utalala kati, mimi nitalala mwanzoni, Bwana Galasa yeye atalala mwishoni. Hapo tutapiga kitu kimoja kinaitwa timing. Timing ni kitendo cha kumchungulia mwenzako, je, amelala? Atakapolala mwenzako ndipo pale utakapokuitumia ule nafasi. Lakini kama mtu hajalala, usitumie nafasi. Mfano mimi basi sijalala afu bwana mkubwa akatumia nafasi, kuna mawili. Naweza nikampiga kibao ambacho yeye hawezi kuamka tena maisha yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikuombe tu nani mama kijacho wangu, ukubali ombi letu.
Jamani, mimi nimewasikiliza, nimewaelewa, lakini mimi nataka niwaulize swali. Ni nani aliyewapa hiyo elimu kwamba mtu akishika ujauzito ili aweze kujifungua salama lazima akafyagiliwe uwanja, lazima sijui akatolewe visiki, sijui akafanya? Ni nani ambaye amewafundisha hicho kitu?